Kwingineko, mkuu wa utumishi wa umma Bwana Felix Koskei amewarai maafisa utawala nchini NGAO kuungana na serikali katika vita dhidi ya ufisadi mashinani. Akizungumza kwenye mkutano wa mashauriano na zaidi ya maafisa 400 wa NGAO, Koskei amewahamasisha kuhusu majukumu yao, hususan kuisaidia serikali kuu katika kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na hata ufisadi mashinani. Koskei aidha amewahimiza maafisa hao kuboresha utendakazi wao ili kukabiliana na dhana kuwa Wizara ya Usalama ni mojawapo ya wizara fisadi zaidi humo nchini.
When it comes to our national government administrators, as we are having today here, there are several areas that we have discussed, areas that are prone to corruption, like land issues, land management, issues of transactions around land. There are many stakeholders around it that have brewed corruption around it, and we are telling them, take charge, ensure that you weed out those people who are bringing in a bad name by extorting, by making documents disappear, and also by demanding money for a legitimate service by the government of Kenya to Mwananchi. They still demand for money. We are saying no to that, and we have all resolved that that thing will change. Secondly, we have also agreed that issues of alcohol and drug abuse, where some officers, some few elements have been put under payroll by crooked business people selling very dangerous alcohol, peddling drugs. These people, we have agreed that we are going to focus on them and get rid of these people, and also focus on ensuring that alcohol and drug abuse that has become also a menace in this country is gotten rid of.